Tulie basi. Nilikwambia nitakupa jibu lako baadaye, na muda wenyewe ndio huu. Lakini kabla ya kukupa jibu, nataka nikuulize. Je, uko tayari kuolewa na mimi? Tufunge ndoa ya kifahari ya kuwashangaza watu wote hapa kijijini. Uko tayari?
Hapana, mimi siko tayari.
Hauko tayari? Mm. We hivyo hivyo.
Nataka niende nyumbani.
Unajua hapo umekujaje?
Hapa.
Sisi uwaga hatuna kawaida ya kuondoka hivyo.
Ya.
Lala chini.
Ah. Ah.
Nasema lala chini.
Anajula
Baniani, na leo usiniambie utaniacha kama ulivyoniacha jana mtoni pale na mindoa samaki kibao ile ndugu yangu.
Blaki, hata kama mimi sijaja, ila si umepata faida?
Faida na mindoo yote ile minne minne, unabebaje peke yangu?
Nisamee bure ndugu yangu, kiukweli nilipata dharura wakati nakuja njiani. Nilipitia mahali sasa kulikuwa na changamoto kidogo nilikutana nazo. Ila sikujia hilo. Nina habari njema nataka nikwambie rafiki yangu.
Habari gani hizo ndugu yangu tena?
Mimi bwana nataka kuoa.
Baniani, unataka kuoa?
Eh, si jambo jema hilo au ni baya?
Ah, hamna jambo baya. Kijana kufikia hatua kama hiyo jambo la heri. Haya, unamuoa nani?
Kama unavyojuaga mimi sinaga mambo mengi, yani sinaga miruko miruko. Pisi yangu si unaijua?
Ah, ningejua ndugu yangu ningekuuliza.
Wewe umjui Mwaila?
Mwaila?
Sasa huyo ndo shemeji yako. Unajua mimi bwana sipendagi kurukaruka mara binti huyu mara binti huyu, kuwachezea watoto wa watu afu bila kuwaoa. Mimi waga sipendi. Sawa. Na pia hata nikionaga vijana wanawachezea chezea mabinti mimi roho yangu inaniuma sana. Baada ya kuanzisha mahusiano na Mwaila, mimi nilikuwa na dhamira ya kweli.
Hivi Baniani, we ndugu yangu bwana. Sawa eh? Ulifikiria mara mbili mbili kumwoa yule msichana? Maana wote hapa tunajua matatizo ya yule msichana.
Huo ni uzamani Blaki. Mavi ya kale hayanuki. Na ukisema tuanze kuishi mafungu mafungu, tutaweza kuishi vizuri kweli na watu? Maana sisi tunaingiliana.
Sawa, ni mradi wewe mwenyewe umeamua. Basi hamna shida, hilo jambo tutashirikiana kwa sababu jambo zuri, wewe mwanzo, sisi wa pili. Tupo pamoja ndio.
Baniani?
Naam kaka.
Mjo. Wewe viroba viwili umeuza hapa. Eh?
Na mimi mwenyewe nimejikuta tu sivioni.
Vilikuwa 12 hivi. Kwa nini vimebaki 10? Mtu achana na hapa. Bwana Baniani, mdogo wangu najua ulinituma jambo kuhusu swala lile la posa, lakini nimejaribu kulifuatilia, lakini ile familia kwamba wamekataa, wamesema binti yao hawataki kuozesha kwenye hii familia, wamekataa kabisa. Kwa hiyo mimi nimeona bwana nije kukupa hizi taarifa kwa sababu we mdogo wangu ulinituma jambo, kukaa kimya sio vyema. Kwa ile familia hawataki kabisa binti yao aje kuolewa kwenye hii familia.
Kwa kaka, umeshindwa kutumia utu uzima wako kwenda kuwashawishi.
Nitawashawishi kitu gani? Niongee na pua?
Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, nimefuata prosesi zote, lakini wamekataa. Sijui wamekuona mdogo wangu na midevu, sio wamekuona vipi. Kwa hiyo wote wameungana kwenye ile familia, hasa bibi yake. Wamesema kwamba hawataki, hawataki abadan binti yao aolewe kwenye hii familia, hawataki sisi tupeleke posa. Sasa mimi nitafanyaje? Nitalazimisha? Siwezi kulazimisha. Alafu hapa kijijini kuna wanawake wako wengi sana wazuri, tofauti na wewe Mwaila. Nini Mwaila anakusumbua yule? Eh? Mtu mwenyewe unavyomuona mtu mwenyewe yupo kama jike la simba. Yaani kanenepa mbele tu, nyuma atachepwana. Umebabaika na kitu gani? Hilo mimi nikutoe shaka. Sawa? Hapa kijijini kuna mabinti wako wengi wazuri. Tutafanya utaratibu wote. Kama unataka binti wa kuoa atakuja hapa binti mzuri kabisa, tofauti na huyo Mwaila. Waache kabisa wale familia. Kwanza washenzi tu wale.
Kaka, sayo ni matusi. Mimi nimempenda hivyo hivyo jinsi alivyo, hata angekuwaje mimi ndo tayari mshampenda mdogo wako.
Sasa wewe kama umempenda, wale kule hawakutaki. Labda nisikilize vizuri kwa umakini. Swala la mimi tena kuniambia nitoke hapa, ninyanyue mdomo wangu nizungumzie swala la posa kwenye ile familia, sitaki. Unanielewa vizuri? Nimesema sitaki. Na usirudie kuniambia hizo habari. Labda kama unazunguka uone sehemu nyingine yoyote, niambie bwana kaka, mimi nimeona pale kuna kimwali kizuri, mimi nitakwenda. Lakini tena kwa kina Mwaila mimi sitaki.
Lili, hivi utaendelea kuwa jeuri mpaka lini? Sasa leo nataka useme ukweli. Utasema au utaendelea kubaki hivyo hivyo?
Bibi, sitokuambia chochote na kamwe hutojua ukweli. Siri nitabaki nayo mwenyewe.
Mm.
Siwezi kusema.
Useme. Sasa wewe si kiburi, si jeuri. Utaendelea kubaki hivyo hivyo katika maisha yako yote.
Hata kuniua niue.
Mm.
Shikamoo.
Marahaba. Baniani, mimi ni nani yako?
Ni kakangu.
Mimi naye nani alianza kuliona jua?
Ni wewe hapo kakangu.
Unajua mjanja wa leo alizaliwa na mjinga. Na huko nyuma kuna familia ya wajinga waliomzaa huyo mjanja. Ulishawahi kufikiria hata siku moja kwa nini bibi yake hataki utembee na mjukuu wake? Anayekukataza usikombe mboga, anataka ushibe.
Nizobuya nali. Ona segura, segura femdabe.
Baniani, mbona sikuelewi? Toka umefika hapa inaonekana huko sawa kabisa.
Black, mimi ni mjamzito.
Mzito? Unanichanganya unavyoniambia wewe ni mjamzito. Ulishakusikia wapi mwanaume akabeba ujauzito?
Amini hivyo kuwa mimi ni mjamzito.
Siwezi nikaamini kwa sababu mimi mwenyewe tangu nizaliwe sijakusikia hilo swala. Na ilikuwa kuwaje mpaka wewe ukawa mjamzito? Ujiona nichanganya sana.
Akili yangu nahisi kuchoka. Ngoja nikapumzike. Kule kwetu sisi ni salama, isipokuwa mimi tu ndo na tatizo dada yangu.
Tatizo gani tena?
Nadhani unajua fika mahusiano yangu mimi na Mwaila tokea yanaanza hadi sasa. Ila Mwaila amepata ujauzito. Ila cha kushangaza ule ujauzito amenihamishia mimi. Kwa hiyo mimi hapa ni mjamzito.
Wewe Baniani wewe, hebu acha kunichekesha. Unataka kuniambia wewe hapo una ujauzito? Na tangu lini mwanaume akawa na ujauzito naye?
Sikuchekeshi dada yangu. Unatakiwa kuamini hivyo. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa nikuombe jambo moja. Wewe uende kwa Mwaila ukamuombe aje auchukue ujauzito. Maana unanisababishia nisifanye kazi zangu. Muda wote nahisi kuchoka tu. Yaani ni maumivu, ni mtu wa kula udongo udongo, ndimu ndimu. Naomba unisaidie kwa hilo dada yangu.
Una uhakika huyo Mwaila mwenyewe atakubali?
Wewe nenda ukazungumze naye, huenda atakuelewa. Wewe ni mwanamke mwenzie.
Sawa.
Acha mimi nikuache uendelee na shughuli zako, na mimi narudi nyumbani.
Haya, sawa, karibu.
Asante.
Tambua yule ni mtoto wa kiume, na mtoto wa kiume kubeba mimba sio sawa. Si kana kwamba nayaingilia mapenzi yenu, hapana. Lakini ile hali aliyokuwa nayo Baniani sio hali nzuri. Nadhani unafahamu fika kwamba athari za mimba zinavyokuwa. Mtu huchoka sana, kutapika, kujisikia vibaya, na yule ni mtoto wa kiume, anahitajika kutafuta. Kwa hiyo kwa hali ile aliyokuwa nayo pale alipo hawezi kufanya chochote.
Unajifanya wewe mama huruma eh?
Njingenyimi ngizophumelela.